Tunaweza tuishi sawasawa na matamanio yetu, tunaweza tuishi sawasawa na kile Mungu amekiwekeza ndani yetu. Hiyo yote inategemea maamuzi tutakayoyaamua. Kuna umaana wa kujua upekee ambao Mungu kauwekeza ndani yetu. Ni ombi langu mbele yako, Mungu akakusaidie ili lile kusudi ambalo ameliwekeza ndani yako liweze kuishi. Karibu katika sehemu ya pili ya somo letu, ipi nafasi yako? Tunazungumzia namna gani ya kuweza kutambua nafasi ambayo Mungu katika hiyo amekuweka ili kuisimamia. Kila mmoja wetu Mungu amemuumba kwa nafasi kwa namna ya tofauti sana, na Mungu mwenyewe anataka tujivunie utofauti ambao ameumba ndani yetu. Biblia inasema katika ile Zaburi ya 33 na ule mstari wa 15, ukianza kusoma kuanzia mstari wa 13 itakuwa ni vizuri zaidi, ila 15 inasema, yeye aliyeumba mioyo yetu wote huzifikiri kazi zetu zote. Ina maana Mungu hukaa na kuangalia kazi alizozifanyiza ndani ya moyo wa kila mmoja katika upekee. Mungu anavyofanya kuangalia na kuchunguza kazi alizozifanya ndani ya mwanadamu katika upekee, ina maana kuna hesabu mwanadamu anatakiwa aitoe, aidha kwa kutofanya kile ambacho Mungu kakiwekeza ndani yake au kwa kile ambacho hajafanyia kazi. Kwa hiyo kuna jukumu ambalo tunatakiwa tuchukue la kutafuta nafasi ambayo tunatakiwa tuwe ili tuweze kuishi nafasi zetu. Leo hii nataka tujifunze namna ya kuweza kung'amua nafasi tunayotakiwa kuwa. Nataka tujifunze kwa wepesi mno, njia rahisi mno ambayo itamsaidia mtu yoyote mahali popote namna ya kuweza kutambua kusudi la Mungu aliloliwekeza ndani yako. Naomba tukaangalie kitabu cha Yeremia sura ile ya 17. Biblia inasema, mimi Bwana nachunguza mioyo, najaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Biblia inasema Mungu anavijaribu viuno, yeye anaichunguza mioyo. Kwa nini anaichunguza mioyo? Ili ampe kila mmoja kiasi cha matunda ya matendo yake. Biblia inasema mwanadamu ni tokeo la kile alichokijaza ndani yake. Tukiangalia katika Zaburi 33:15 inasema, yeye aliyeumba mioyo yetu wote huzifikiri kazi zake zote alizoziwekeza ndani yetu. Ina maana ni jukumu letu tufikiri kile ambacho Mungu kawekeza ndani yetu, ama ni jukumu letu tufikiri kile ambacho tumeamua kukiwekeza ndani yetu. Tunaweza tuishi sawasawa na matamanio yetu, tunaweza tuishi sawasawa na kile Mungu amekiwekeza ndani yetu. Hiyo yote inategemea maamuzi tutakayoyaamua. Lakini bado Biblia inakaza, inasema yeye Bwana huvijaribu viuno. Anavyojaribu viuno, yeye anaichunguza mioyo ili kumpa kila mmoja wetu kiasi cha matunda ya matendo yake. Kuna umaana wa kujua upekee ambao Mungu kauwekeza ndani yetu, maana katika huo kuna namna ambavyo Mungu anaangalia ama kuangalia hesabu ya vyote ambavyo vimetoka ndani ya mioyo yetu. Naomba tukaangazie jambo la kwanza kama njia ya kuweza kung'amua kusudi ambalo Mungu kaliwekeza ndani yetu. Jambo la kwanza, Ni nini kinakufanya uongee pale kinapozungumzwa? Jichunguze kwenye maisha yako. Angalia ni nini kinachokufanya kuzungumza pale kinapozungumzwa. Kitu kinachokufanya uzungumze pale kinachozungumzwa, elewa kuna jambo liko ndani yako. Kwa mfano, mambo mengi yanaweza kazungumzwa ndani yako ama mbele yako, lakini linapozungumzwa swala linalohusiana na ndoa, unajikuta lazima uchangie mada hapo. Kwa ina maana ndoa inakufanya uzungumze pale inapozungumzwa. Watu watazungumza mambo mengine yote, iwe utalii, miti inafanyaje, sijui nini nini nini, lakini likija swala la ndoa linakufanya uzungumze. Ina maana kuna kitu ambacho kipo ndani yako kuhusiana na ndoa. Ni jambo gani ukijichunguza linakufanya uzungumze pindi ambapo linazungumzwa? Ni mojawapo ya sehemu ya kuanza kung'amua kusudi lako ambalo Mungu kaliweka ndani yako. Natoa mfano huu. Ikiwa umekaa mahali, iwe unasikiliza redio, iwe unasikiliza vipindi fulani fulani, kuna vipindi unajikuta unavipenda sana zaidi ya vipindi vingine. Hivyo vipindi vinakufanya upate kitu cha kuongeza cha ziada. Elewa kuna kitu kiko ndani yako kulingana na hivyo. Niende kwa haraka ili nikusaidie kwa vyote kwa pamoja. Jambo la pili, ni kipi kinakupa furaha? Jambo gani unapolifanya linakupa furaha? Jambo gani linapofanyika linakupa furaha? Furaha ni zao la amani katika hicho. Ina maana jambo gani linapofanyika ama linapofanywa unapata amani, unapata furaha. Ama jambo gani unapolifanya unalifanya kwa furaha ama unalifanya kwa amani. Katika kipengele hicho itakusaidia kuanza kung'amua kwa njia rahisi mno kusudi ambalo Mungu kaliwekeza ndani yako, kusudi ama nafasi inayokupasa kuwa. Tuangalie tu kwa haraka jambo lingine la tatu. Ni kipi kinakufanya ama ni kipi unakifanya kwa usahihi ama ubora ama wingi katika uzalishaji wake? Ni kipi unapokifanya huwa unakifanya kwa ubora, unakifanya kwa wingi katika uzalishaji wake? Kitu unachokifanya kwa ubora, kitu unachokifanya katika wingi katika uzalishaji wake, ni kitu ambacho ukitazama kwa kina, ukichanganya na jambo la pili ambalo nilitoka kukueleza, kipi kinakupa amani, kipi kinakupa furaha, kipi kinakufanya uzungumze pale unapozungumzwa, na ni kipi unakifanya kwa ustadi mkubwa na kinakuletea matokeo chanya. Angalia katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 10 na ule mstari wa 10. Biblia inasema, iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hamna budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Hapa tunazungumzia swala la ni nini unafanya na pindi unapokifanya unakifanya kwa ufanisi mkubwa na kinakuletea matokeo chanya. Kuna mambo yanahitaji hekima kuyafanya ili kutokeza matokeo chanya. Nguvu unazotumia nyingi, hekima inasababisha nguvu itumike chache ili kuleta matokeo yaliyo chanya. Katika maisha ya mwanadamu, kitu kinachoumiza sana juu ya mwanadamu ni pale unapotumia nguvu nyingi katika kufanya jambo na kupata matokeo ambayo ni dhaifu. Hili ni jambo ambalo linaumiza sana mwanadamu unapotumia nguvu nyingi na matokeo yake yanakuwa dhaifu. Jambo la nne ni kwamba ni kipi kinakuvutia na ikiwa kipo tofauti kinakukera. Unapenda kiwe sawa tu wakati wote. Elewa, kile kinachokukera ni jambo ambalo unatakiwa ulitafutie ufumbuzi. Maana kuna watu wengi wanaotazama kama unavyotazama na hawajali, ila wewe unavyotazama unaona kujali. Elewa kitu kimoja, katika maisha watu wengi waliofanikiwa hawafanikiwi tu kwa kukosoa mambo. Hapana, mafanikio yanakuja pale unapotatua ama unapoleta suluhu juu ya mambo. Kwa hiyo anza kuchunguza ndani yako, angalia ni nini huwa unapenda kiwe sawa wakati wote, na pindi kinapoenda tofauti kinakukera. Kile kinachokukera, elewa ni ufumbuzi ambao wewe unatakiwa ulete pale kama suluhisho. Pia jambo la muhimu na la kuzingatia ambalo nataka tuzungumze, elewa si jambo rahisi kutokeza lile kusudi ambalo uko nalo, maana dunia ama ulimwengu haupo tayari kupokea kusudi la Mungu ambalo limewekezwa ndani ya watu. Unaweza ukajifunza kitu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 22 mpaka 27. Unaweza ukajifunza kuhusiana na habari ya Musa. Musa aliishi katika nyumba ya Farao kama miongoni mwa wana wa mfalme, lakini baadaye alipokuja kutambua kusudi ambalo Mungu ameliwekeza ndani yake ili aweze kuliishi, ilifika hatua kwa mara ya kwanza alienda kufanyika mwamuzi pindi alipokuta Myahudi akipigana na Misri, na alivyoleta uamuzi pale, mara ya pili akakuta Myahudi kwa Myahudi wakipigana. Pindi ameingia ili kuleta uamuzi, wale watu wawili wakamgeukia wakasema, ni nani kakufanya uwe mwamuzi kati yetu? Wakati Musa anasimamia kusudi ambalo Mungu kamuita kwalo, halikupokelewa kirahisi mbele ya watu ambao Mungu alimuita kwa ajili yao. Kwa hiyo kutokeza kusudi ambalo Mungu kaliwekeza ndani yako si jambo rahisi kwenye ulimwengu, maana ulimwengu hauko tayari kupokea kusudi ambalo Mungu kaliwekeza ndani ya watu. Kwa hiyo tumia maombi, tumia nguvu ya ziada katika kutokeza lile kusudi ambalo Mungu kaliwekeza ndani yako. Ni jambo ambalo linahitajika ujitahidi, ni jambo ambalo linatakiwa ulichuchumilie, ni jambo ambalo linahitajika maombi ya kutosha, ili kwamba Mungu aweze kusababisha lile kusudi ambalo ameliweka ndani yako liweze kuishi na liweze kutokeza juu ya watu wengine. Ni ombi langu mbele yako, Mungu akakusaidie ili lile kusudi ambalo ameliwekeza ndani yako liweze kuishi, ili uwe sehemu ya watu ambao wanaishi kusudi la Mungu juu ya maisha yao. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Amen.